Tukizungumzia uhuru, kila mmoja wetu anatamani kweli kupata uhuru wa kufanya chochote tu, lakini tukiachana na huo uhuru wa mtu binafsi binafsi, kila ifikapo tarehe 9 mwezi wa 12 tunasherehekea ama tunaadhimisha sikukuu ya kupata uhuru kwa nchi yetu. Tuna miaka mingapi sasa hivi toka tumepata uhuru?
55.
Miaka 55. Ah, isee, umri wa mtu kikongwe kabisa, kama ndo alizaliwa kipindi kile.
Inaenda kama miaka yangu.
Kipindi hiko ilikuwa inaitwa Tanganyika. Kwa maana ni uhuru wa Tanzania huku bara wa bara. Ewa. Lakini sasa kwenye swala zima la kuzungumzia uhuru, kuna watu wanapenda kuambatanisha hili neno la uhuru wa nchi yetu na maendeleo, kwamba unapozungumzia uhuru basi angalia na maendeleo pale, ndio utajua kwamba kweli tumetoka kutawaliwa, sasa kweli tuko huru. Yaani tunaona faida za sisi wenyewe kufanya nini? Kujitawala. Umeona? Lakini sasa sisi kwanza tufikirie toka kipindi kile mpaka sasa hivi, sekta ipi tunaiona imejiendeleza, yani ina maendeleo?
Unaweza ukaangalia sekta ya elimu. Sekta ya elimu kwanza, tukiangalia nyuma nali kipindi cha uhuru, shule labda na taasisi za kielimu kama chuo, yani vyuo vilikuwa vichache mpaka 1961 tunapopata uhuru, chuo yani tunaweza kusema kulikuwa hakipo Tanzania, lakini yani ilivyoenda mpaka miaka ya 70 hivi ndo tukaja tukapata chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo tunaona mpaka sasa hivi vyuo ambavyo viko ni vingi, tunaweza kuona vinaweza vikafika hata 50 au na. Kwa hiyo tunaweza kuona hata maendeleo pia ya kielimu kama elimu bure, yani pia ni moja ya maendeleo, japokuwa miundombinu ya kielimu kidogo hawajaiweka vizuri sana, yani ili elimu iwe bora zaidi na zaidi, ili tuweze kufikia labda kama nchi zingine labda ambazo zimeendelea.
Tukapate maelezo kuhusiana na miaka 55 ya uhuru wa Tanzania.
Wakati ule Waingereza wanaondoka, asilimia 80 ya Watanganyika walikuwa hawajui kusoma, kuandika na kuhesabu. Ilivyofika 74, wakati tunasherehekea miaka 20 ya TANU, 74, karibu asilimia 93 ya Watanzania walikuwa wanajua kusoma, kuandika na kuhesabu. Na katika maendeleo, hasa kwa mtazamo wa Mwalimu, jambo la msingi ni maendeleo ya watu. Urafiki wote, Mwatex, Mutex, Mbeyatex, nini, zote zimejengwa katika kipindi cha awamu ya kwanza. Chombo kimoja kikubwa cha maendeleo ni upangaji wa mipango. Watu wana nia ya kutaka maendeleo, wananchi wanataka maendeleo, na viongozi wetu wengi wanataka maendeleo, lakini ninachoona mimi kwamba kitakuwa kikwazo kama hatujachukua hatua stahiki ni kulikabili sawa sawa swala la upangaji wa mipango. Lazima watu wenyewe washiriki katika kupanga, katika kwanza, katika kufikiria malengo, tunataka kufanya nini. Pili, katika kupanga kwenyewe, na tatu, katika kutekeleza. Sasa kwa sababu hiyo, lazima upangaji wenyewe wa mpango lazima uwe shirikishi. Lazima wananchi wenyewe katika ngazi zao mbalimbali, mpaka vijijini, mpaka kwenye mitaa, lazima washiriki katika kupanga.
Jamani, kama tunavyofahamu maendeleo sio, yani mtu ambaye anataka kitu cha maendeleo sio anafumba macho na kufumbua kwamba kila kitu kimekuja. Lazima kuna taratibu mbalimbali, kuna mipango mbalimbali ambayo inafanywa na ndiyo maendeleo yanakuja. Sasa pamoja na mipango ama niseme mbinu mbalimbali ambazo zimepangwa kwa ajili ya kuleta maendeleo, hata yale ya mipango ile ya miaka mitano mitano, utekelezaji wa mipango ya miaka mitano mitano ambayo tunaona ikiendelea kila awamu ya urais inapokuja.
Kitelekezwa, kitelekezwa.
Kasi ya maendeleo nchini kwetu tunaionaje?
Kasi ya maendeleo nchini sio kubwa kivile kulinganisha na nchi zingine za jirani. Kasi yetu sisi bado, kwa sababu ukisema kasi ikiwa kubwa timizi kuna maendeleo mengi tunayaona. Kwa mfano tukija kwenye sekta ya elimu. Nowadays kila panabadilishwa sana mambo ya elimu, mara leo hii elimu iko hivi, mara yani haieleweki. Kwa hiyo timizi kwamba hata wanafunzi, upatikanaji wa wanafunzi bora unakuwa hafifu, haupo tena.
Hata katika udahili wa mitihani, huyu mwanafunzi ambaye amedahiliwa mwaka uliopita amedahiliwa kwa kupitia GPA, huyu mwingine anakuja kudahiliwa kupitia nini, division. Maana yake wanafunzi hawa wawili wote wanapokuja kukutana chuo moja kwa mwaka kwanza au mwaka pili, au wote wanapokuja kumaliza wanakuwa wametoka katika ubora tofauti. Kwa hiyo hii nayo inapelekea kusuasua maendeleo katika sekta ya elimu.
Mi naona kutoka kile kipindi cha uhuru mpaka sasa hivi at least kuna maendeleo kidogo. Zamani barabara zilikuwa hazipitiki kama zamani, lakini sasa hivi barabara zimepitika, zinapitika vizuri. Sema kuna zile remote areas ndio bado kidogo, lakini at least watu tunaweza tukafika hata huko. So kama ya inaendana kidogo, sio kama zamani.
Inaendana.
Kidogo.
Ya kidogo at least tumejaribu.
Na mimi pia ningependa kusema kwamba kasi ya maendeleo ipo kulingana na miaka iliyopita, kwa sababu sisi Watanzania obvious tunataka ku dream kitu, yani tuamke tu pap tukikute, lakini vitu vinaenda vinakuwa hivyo hivyo. Mi naona maendeleo yapo ya maendeleo yapo, lakini sisemi sana yapo, lakini hivyo hivyo kidogo, kadri tunapoendelea tunaendelea, maendeleo yatakuwa yako juu.
Iko sawa sawa.
Sisi Watanzania wengi wanasema kwamba hamna maendeleo kwa sababu sisi Watanzania tunapenda sana kujilinganisha na nchi kama Marekani, wakati Marekani wenyewe wako juu sana.
Wanatangulia kusaliwa. Sasa ukifananisha umri yake na umri yetu, tukifikisha rais wa 40, wewe unafikiri tutakuwa wapi?
Na nachelea kuchangia hapo kwamba ni kweli point unasema kwamba Marekani kinani, kwa sababu ni almost miaka 200 na tangu wamepata uhuru, na pia huwezi ukajilinganisha nao kwa sababu wao kipindi wanapata uhuru, pamoja na kwamba waligombana, bado Mwingereza wakati anaondoka aliwaacha wakiwa na viwanda ambavyo sisi hadi sasa hivi hatujafanya nini, hatujavipata.
Hatujakaa nayo.
Okay, hiyo tuiache. Tukuja kwa kesi ya Tanzania. Sawa, wakati tunapata uhuru, kimfano kuna nchi ambazo wakati huo Mwalimu Nyerere alikuwa ni kama nchi, sema alikuwa ni marafiki zake, nchi kama Cuba chini ya Fidel Castro, marehemu kafariki juzi, nchi kama China chini ya Mao Zedong, zilikuwa ni nchi washirika. Wakati sisi tunapata uhuru, maendeleo yetu na China yalikuwa to the same, yani yalikuwa sawa.
Unaifahamu hiyo?
Sio wakati tunapata uhuru, maendeleo yetu na China yalikuwa sawa. Unaona? Na ile mpango uliokuwa umekuja nayo Mwalimu ilikuwa ni kama ingeweza kutekelezeka, sasa Azimio la Arusha, leo tungekuwa mbali. Lakini unaona kwamba kuna nchi ambazo tulikuwa nazo sawa wakati ule kimaendeleo tunapata uhuru, lakini leo ziko mbali. Leo China ni nchi ambayo ukisema the nchi ambazo kwenye uchumi ambao unakuwa ni nchi ambayo inafuata Marekani. Je, imeendeleaje China akafika pale wakati tulikuwa naye sawa?
Wani boost ndio nini?
Kwa hiyo unakuja unaona kwamba kumbe sisi tatizo ni kuwa kwamba kwenye system, yani sema kwamba viongozi wetu hasa ambao walifanya nini? Walifuatia hapo, kwamba tatizo sio kwamba maliasili zipo za kutosha nyingi tu. Ila sasa tatizo inakuwa je, wale viongozi wetu wanaokuwepo pale wanafanya ile kazi inayohitajika kwa kuleta maendeleo ya nchi yetu?
Kiukweli tukisema kwamba Tanzania ya 61 ni sawa sawa na Tanzania 2016 kwa tunadanganya. Kiukweli maendeleo yapo, japo sio kwamba ni zile ambazo tulitegemea kwamba ije ifikie miaka kama hii tungekuwa na maendeleo haya. Lakini sasa ukija kwa kukompea, kwa mfano kama alivyosema hapo kaka kwamba China tulilingana nao, sisi sasa hivi tuko chini kuliko wao. Ni kwa sababu gani? Ukiangalia range ya miaka, ina maana kwamba kama tungekuwa na malengo au kasi nzuri tungekuwa tunalingana nao, lakini kasi yetu ni ndogo.
Sababu tukiangalia Tanzania ni nchi ambayo imesaidia nchi zingine kupata uhuru, imetoa support kubwa sana kwa South Africa imetoa, lakini tukiangalia maendeleo ya South Africa kwa mwaka tokea 94 walipopata wao na sisi 61 ni vitu viwili tofauti. Tumewasaidia kuupata na sisi ambao tuliupata kabla yao, maendeleo yetu nao ni vitu tofauti. Labda mimi naweza nikasema kwamba kwa nchi yetu ya Tanzania vitu ambavyo vinatokana labda tusiwe na maendeleo ni ili swala la ufujaji, corruption iliyopo katika nchi yetu ya Tanzania. Sawa, kuna nchi zina corruption, lakini Tanzania ni nchi ambayo yani sifa moja kubwa ni corruption nchini kwetu kwa viongozi. Tuache kwanza wananchi, viongozi wenyewe wa juu.
Ufujaji upo ni mwingi, lakini hata kama ikitokea hiyo kesi issue haifuatiliwi sana. Na pia katika swala la mimi ninavyoelewa mfumo wa vyama vingi, mfumo wa vyama vingi uliletwa kusaidia, yani kuwepo na ile ruling party moja. Mfumo wa vyama vingi uliletwa ili iangalie hiyo ruling party inafanya nini, inaleta maendeleo. Lakini kwa sasa hivi sisi haipo hivyo. Hizi ruling party haziangalii kama ruling party, je, inaleta maendeleo kwa wananchi? Wanachofanya wao ni migogoro. Kwa hiyo migogoro kati ya watu, yani viongozi, pia inasaidia kuleta kudidimiza yani uendeleaji wa nchi yetu, kwa upande wangu mimi ninavyoona.
Sasa jamani, ushauri wetu ni nini kwa viongozi wetu ambao ndio tunawategemea watutoe sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ambapo kila ikifika tarehe 9 Disemba basi tuwe tuna nguvu ya kufurahia, tuwe tuna kitu tunakifurahia cha maendeleo.
Hamasa.
Kiukweli ni kwamba hamna kitu unakipata bila kupanga. Kwa sababu kitu unachokipanga ndio kinakupa direction wapi pa kuelekea. Mimi kitu ambacho ningependa kuwashauri viongozi, kwa viongozi wenzangu, kwa sababu na mimi mwenyewe kiongozi wa nafsi yangu, na najiongoza kwa sababu na malengo yangu. Sasa na viongozi pia wangeweka malengo au tuseme wangeweka sera ambazo zingepelekea katika maendeleo.
Kitu cha msingi na kikubwa ambacho tunakikosa katika hii nchi naweza kusema ni utawala wa sheria. Utawala wa sheria kwa sababu gani? Kwa sababu utawala wa sheria unasema kwamba kimfano kiongozi au mtu kafanya hivi na hivi, zifuatwe taratibu. Kwa kufanya nini? Yaani mfano mtu kafanya kitu fulani, isiwe tu moja kwa moja sio imekuwa hivi basi ukachukua adhabu mkononi. Hapana, ufuate nini? Utaratibu. Na kitu kingine kikubwa ni kwamba tatizo la haya yote ni katiba. Katiba yetu iliyopo sasa hivi, sawa, mfano naweza kutoa mfano kama kiongozi wetu pale aliyopo sasa hivi Mheshimiwa Rais ana mpango wa kwamba nchi yani ifikie malengo fulani. Ni kweli ana mpango mzuri, ni wazo zuri kabisa, kila Mtanzania anataka kitu kama kile. Ila sasa kitu kinachomwangusha ni kitu kimoja, sheria ya nchi ambayo ni katiba. Bila ile sheria, yani ana mpango mizuri, ana malengo mazuri na nchi, lakini yale malengo yake ambayo anayasema kama kweli kabisa anachosema kinatoka moyoni mwake na ana lengo la kuyatimiza yale mambo, hawezi akakwepa swala la kuwa na katiba ambayo ni katiba mpya. Kwa hiyo utakuta mwisho wa siku atakuwa anafanya rushwa na nini, wanakula hela, lakini mwisho wa siku kuna zile unaenda mwisho wa siku anakuambia njoo prove. Ana sheria fulani inamlinda. Wewe una sheria inayokulinda. Mwisho wa siku unapeleka kesi, lakini mwisho wa siku anashinda. Kwa hiyo inafikia point wananchi wanakuwa disappointed, wanasema wanakata tamaa, wanaacha mambo kama yalivyo. Kwa sababu kuu ya msingi sio sera wala nini. Sababu kuu ya msingi ni kuwa na sheria ambazo zinalinda maslahi ya nchi na sio viongozi tu.
Kikubwa Masai, tunataka kuona nchi yetu inafika sehemu fulani, na sisi tuwe mfano wa kuigwa, kama vile leo watu wanavyosema China, kama leo watu wanavyosema China mbali sana, wanavyotoa mfano wa South Africa, Afrika ya Kusini, ama
Ndio. Kina. Ndio. Bafana Bafana.
Kenya.
Rwanda, Kenya, umeona eh?
Kenya.
Ndio. Sasa labda niseme na sisi tunasema tunasifika na sisi kwa sera. Tabia tunayepata hiyo. Kumbe ndio maana unaweza ukasikia hata wavijana wanaitana masela. Sababu ya hiyo sera, ndio masela, masela, niambie msela. Kumbe ilitoka hapo hiyo jina. Ilikuwa hata sijui hiyo. Tembelea kurasa yetu ya Facebook, toa hoja yako hapo kama unataka kuchangia hiyo, kama wewe una mtazamo tofauti kwamba nchi yetu tangu mwaka ile unaona mpaka uhuru mpaka leo inaendana, weka hapo, ama enda Instagram andika Minibuzz TZ, andika hiyo maneno yako hapo.
Inaendana na maendeleo.
Niseme tu kwa Morogoro sasa tunapata raha kabisa, kone upepo mzuri kabisa. Tuiko hapa kwenye hoteli inaitwa Ilax, pale ndio pahala tumeilax pale, tunapata upepo pale.
Relax.